Hujambo na karibu MCL Magazetini. Ni Julai 2 mwaka 2017. Ni Jumapili ya kwanza kabisa ya mwezi huu wa saba. Jina langu naitwa Tumaini Msowoya. Karibu katika uchambuzi wa magazeti yetu ya leo. Tunayo magazeti mawili. Tuna gazeti la Mwananchi lakini pia Thecitizen. Kwa kwanza kabisa tutachambua gazeti la Mwananchi. Moja kwa moja tunakutana na mhariri msanifu wa gazeti la Mwananchi, Lilian Tebuka. Lilian yeye anatuambia ni kitu gani hasa kimejiri leo kwenye gazeti hili la Mwananchi.
Kwenye gazeti la Mwananchi kwa siku hii ya leo kuna habari kubwa ambayo Rais John Magufuli jana alifungua maonyesho ya Sabasaba na alizungumzia swala la ujenzi wa hoteli za kitalii ndani ya viunga vya Sabasaba na amepiga marufuku. Kwa nini kafanya hivyo? Ukipata nakala ya gazeti la Mwananchi utajua kwa undani zaidi. Lakini kuna habari ya pili ambayo inazungumzia masuala ya uchaguzi wa CCM kwenye wilaya za Rufiji na Kibiti kuanzia ngazi ya chini, namna zilivyokumbwa na changamoto. Ni changamoto gani? Ukipata nakala yako utazijua. Lakini pia gazeti la Mwananchi leo lina habari ya kutekwa kwa madereva 18 wa malori kutoka Tanzania huko Kongo. Kwa nini wametekwa na wako katika hali gani? Ukipata nakala ya Mwananchi utajua kwa undani zaidi. Kwenye upande wa michezo kuna tifutifu ambalo linaendelea la uchaguzi wa TFF. Kamati imesambaratika. Kwa nini? Ukipata nakala ya Mwananchi utajua kwa undani zaidi, kwa sababu imechambuliwa kwa kina zaidi na kwa usanifu zaidi.
Tunaligeukia gazeti la Thecitizen. Thecitizen tutapata kitu gani kimejiri huko. Mwandishi mwandamizi wa Thecitizen Siliako Sibuguzi yeye anatueleza moja kwa moja, hebu tumsikilize.
Leo katika gazeti la Thecitizen tuna habari nyingi, lakini moja ya habari kubwa ni ile ya wadau mbalimbali kutoa maoni yao juu ya kujadiliwa kwa dharura, kujadiliwa kwa hati ya dharura miswada ambayo inategemewa kubadilisha sheria zinazohusu Tanzania inavyoweza kufaidi kutokana na rasilimali za madini na rasilimali nyingine. Kwa hiyo kupata kujua wadau wanatoa maoni gani, pata nakala yako ya Thecitizen uweze kupata kwa undani. Lakini pia jana Rais Magufuli alizindua maonyesho ya Sabasaba na ametoa maamuzi mbalimbali ya kimaendeleo, na sisi katika Thecitizen tunakuletea kwa undani zaidi, tunayachambua yale maamuzi aliyoyatoa na tunakuletea makala nzuri ambayo unaweza kupata ukisoma nakala yako ya Thecitizen. Katika michezo leo kuna mechi kubwa ya kufa au kupona kati ya Taifa Stars na timu ya Afrika Kusini katika kombe la COSAFA. Kwa hiyo kutaka kujua kwa undani zaidi tunazungumzia nini kuhusiana na mechi hii, chukua nakala yako ya Thecitizen uweze kujisomea.
Mpaka hapo MCL Magazetini tunatia nanga. Usikose kupata nakala za magazeti ya Mwananchi, Thecitizen pia, lakini tembelea mitandao yetu ya kijamii. Mpaka wakati mwingine tena, kwa heri.